Yes, ni matumaini yangu buheri afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no blah blah, na mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco wala hujakosea. Tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya mabati hapa, na maanisha Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji na wasambazaji mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi bwana, ukinunua mabati kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi unaponunua mabati na kampuni yako pendwa ya Mabati Bora TZ. Mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Niko na Godlisten MURO, tunakwenda kupiga story baada ya kutazama mchezo wa Simba na Wajelajela bwana Tanzania Prisons na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikaibuka na ushindi mnono wa mabao 3-1. Tanzania Prisons wao walikuwa wa kwanza kupata goli, Simba wakasawazisha kisha wakaongeza mawili mengine. Godlisten MURO, kwanza uko vizuri?
Niko vizuri Cisco underscore aka Zaneti.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu.
Bwana, tumetoka kutazama mchezo ambao moja kwa moja sasa unaipeleka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kunako kilele cha ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Naam.
Baada ya muda mrefu kidogo Simba wanarejea tena kileleni. Lakini wacha nikwambie bwana, baada ya kutazama ule mchezo Godlisten MURO, zile kelele sasa za baadhi ya mashabiki na wadau wa soka kwamba pila litembei bado tutaendelea kuzisikia, lakini nataka nielewe bwana, huu ushindi huu mjini patakuwa pana hali gani baada ya watani wao wao kudondokea pua kwa Ihefu?
Yeah, ni kweli Cisco. Mechi imetamatika. Mnyama Simba Sports amepata matokeo ya ushindi tena ugenini, statement kubwa zaidi dhidi ya timu ambayo takriban michezo miwili iliyopita ya head to head ilikuwa imetoka kuifunga mabao mengi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaongelea Disemba mwaka jana walishinda takriban mabao 7, lakini this time wamekwenda katika uwanja wa Sokoine wamefanikiwa kushinda ushindi wa mabao 3-1, tena wakitanguliwa katika mchezo. Moja kati ya foul ama free kick bora kabisa kutoka kwa Edin Balua kwenda kwa mlinda mlango wa Simba Sports. Nafikiri mambo yalikuwa magumu kwake, lakini ubora na uwezo wa timu kurejea katika mchezo na kuamini kwamba tutasalia kwenye falsafa yetu, tutasalia kwenye mfumo wetu wa kiuchezaji, system of play, na tutarejesha bao na kuangalia namna ya kupata uongozi tena wa mchezo na walau kupata point 3. Wamefanikisha hicho, na kitu kizuri kwao walikuwa wanaifuatilia trend ilivyokuwa inakwenda, mtiririko ulivyokuwa unakwenda ilikuwa ni wa ngazi kwa ngazi.
Ndio. Ndio.
Manake juzi unaongelea Oktoba 3 katika uwanja wa Jamhuri kulikuwa kuna mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Jicho na masikio ya wanasimba lilikuwa pale kuangalia matokeo gani Azam FC watayapata.
Ndio.
Wakapata sare. Kwa Azam FC walisalia kuwa na pointi 10, wakawa wanaongoza msimamo kabla Young Africans kucheza.
Ndio.
Young Africans kaangukia pua jana Mbarali dhidi ya Ihefu, maana yake akasalia na pointi zake 9.
9, ndio.
Sasa maana yake kwa watu wa Msimbazi kwao leo ilikuwa ni kama kasherehe kadogo cha kuangalia namna gani tunakwenda kule kwenye baridi kali kileleni kwenye mlima.
Ndio.
Of course wamefanikisha hilo kwa sababu kuangalia mistakes, kuangalia walipoteleza wapinzani wako kwenye mbio za ubingwa na wewe ukaamua kusahihisha na kuzikamata pointi 3, by the way ni statement nzuri kwao. Kwa hiyo nafikiri kwa mujibu wa swali lao, amini swali lako hasa nitalijibu la pili kabla ya la kwanza. Nafikiri kwa namna moja ama nyingine hali ya hewa inakuwa imetulia kwa sababu hata kelele za mashabiki kuhusiana na pira biriani, sijui pira nyama choma, sijui pira samba loketo, nafikiri yote hiyo pamoja na kuwa sawa tunahitaji burudani, pamoja na kuwa mshabiki anataka kuona timu yake ikicheza kwa swaga, ikicheza kwa staili, ikicheza kwa aina fulani ya tofauti, ikijitofautisha na wapinzani tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku tunakitazama ni matokeo ya ushindi, tunachotazama ni zile pointi 3, tunachotazama ni msimamo unasomaje kuhusiana na timu yako.
Okay. Pila biliani bwana. Ndio, Pila Sambaloketo, yes. Ndio.
Kwa nafikiri hicho ni kitu cha muhimu ambacho wao walikuwa wanakitarajia sana, na nafikiri kwa namna moja ama nyingine magonjwa madogo madogo yale yasiyoambukiza, pressure hizi kwa mashabiki wa Simba zimetulia baada ya matokeo haya, hasa ukipiga mahesabu bado kuna safari za ugenini zinaendelea, kwa sababu Simba wana safari yao ya kwenda pale Liti Mkoani Singida kucheza na Singida Big Stars.
Ndio. Ndio.
Sio mechi rahisi kwa kiwango hicho.
Yes.
Wenzao wapinzani wao wa jadi Young Africans wao wanaelekea Mwanza kucheza na Geita. Kwa hiyo bado ni safari ambazo ni ngumu kwa maana ya uchovu kwa wachezaji, competition, kwa sababu kumbuka hata Singida anatoka kucheza Morogoro naye ana safari ya kwenda Singida.
Geita Gold, yes.
Kwa hiyo wote wako safarini, lakini the best ni kwamba unaelekea kwenye mchezo wa tano, raundi ya tano kwa Simba, tayari tuko kileleni. Hicho ndicho kitu ambacho wao wanaweza wakajinasibu kama mashabiki kwamba walau tunaongoza msimamo, tunakwenda kwenye mchezo unaofuata. Ni rahisi hata kwa mwalimu kuwa na saikolojia ya utulivu kuelekea katika michezo inayofuata.
Ndio. Ndio.
Naam.
Bana, mimi nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante sana.
Ndio. Bana, ni Godlisten MURO huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake. Hali ya hewa sasa mjini itakuwa imetulia baada ya Yanga jana kupoteza, leo Simba kupata matokeo. Ndivyo navyoweza kusema bwana Doto na Kulwa, kuna wakati kuchekana ni vitu vya kawaida. Mpira wetu umetengenezwa kwenye misingi hiyo. Kulwa atamcheka Doto, Doto atamcheka Kulwa. Dakika 90 hizi pia zimekwenda kujibu maswali ya pila lile ambalo lilikuwa linazungumzwa litembei. Leo Simba wametembeza boli kweli kweli. Si kutembeza boli, tuna matokeo yamepatikana. Ndio, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Tunapewa nguvu na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akajiunge na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule tayari imeshaanza kufanya udahili kwa watoto ambao wanahitaji kujiunga na kidato cha kwanza kwa msimu wa mwaka 2024. Inafanyika Kibaha mkoani Pwani kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi. Mpeleke mwanao akajiunge na shule ambao hatakuja kujutia, kwa maana Sullivan Provost bwana ina vitu vingi vya kufanya mwanao aichague, kwa maana kuna vionjo mbalimbali. Kuna vionjo vya kilimo, biashara, wanafundisha lugha ya Kichina pamoja na music bure. Lakini pia nikwambie tu kwamba mtoto atapata fursa ya kufanya mazoezi, kwa maana mazoezi huimarisha afya ya mwili pamoja na akili. Sullivan kwa kulijali hilo, kuna viwanja vya mazoezi pale shuleni, kwa hiyo mtoto wako atakuwa sehemu salama. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Godlisten MURO, nyuma ya kamera ni Brown James. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports, no blah, no blah blah, no blah blah.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla, no bla bla, no bla bla.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten MURO, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Habari Tanzania. Kwa majina naitwa Mr. James Ngole, ni mkurugenzi mtendaji wa Angel Care Clinic. Angel Care Clinic tunatibu magonjwa ya kina baba, kina mama na watoto.
Halo, kwa majina naitwa Madam Peti. Mimi ni mtaalamu wako wa masuala ya afya ya uzazi na afya kwa ujumla. Tuko Angel Clinic Care, tuko hapa Dar es Salaam, tuko jengo la IPS Building floor namba 3. Tunapatikana ni Posta Mpya. Ukifika tu mnara wa askari, ulizia jengo la IPS, na ukifika hapo kwenye jengo la IPS ingia ghorofa namba 3, ni Angel Clinic Care. Tunahusika kwenye masuala ya hemorrhoid ambayo ni bawasiri, tuko tunahusika na masuala ya sukari, tunahusika kwenye masuala ya pressure, kwenye uzazi wa wanaume na wanawake, kwa watoto wadogo wasiopenda kula, kwenye watu wenye sickle cell, kwa watu wazima na watoto. Kuna sickle cell ya aina mbili, kuna sickle cell ya damu na ya mifupa, zote tunahusika. Lakini zaidi ya yote tunahusika kwenye natural product zimetengenezwa kwa mboga mboga na matunda, mtu anatumia kwa muda mfupi sana na inaondoa kila kitu. Lakini vile vile tunahusika na watu wengine wengi wenye tatizo la upungufu wa kinga mwilini, tunasema ni HIV positive, tunaongeza CD4 kwa asilimia kubwa sana.
Tunawakaribisha sana yoyote mwenye shida yoyote ya swala la afya, tunakukaribisha sana. Posta ni posta mpya, jengo la IPS. Karibu sana.